Tukapata Wakenya milioni 1.5 pekee ambao walijitokeza pale ikilinganishwa na lengo la kuwafikia Wakenya na hasa ni vijana, tuseme ni vijana milioni 6, kumaanisha kwamba tulipata tu robo tu ya wale ambao walikuwa wanalengwa katika zoezi hili. Kile ambacho Jamila anakiuliza ni je, kuna kitu gani kipi ambacho kimejitokeza katika kipindi cha miezi 2 iliyopita kati ya awamu ya kwanza na awamu hii ya pili, hivi kwamba mtu ambaye hakujisajili katika awamu ya kwanza sasa utaona haja ya kujisajili katika awamu hii ya pili? Na ni swala nyeti sana kwa sababu lazima kuwe na njia ambapo IEBC na washirikadau wengine husika watazitumia ili kuweza kuwashawishi hawa vijana ambao hawakujitokeza, hawakuona haja ya kujisajili kipindi kilichopita, wajisajili sasa katika majuma haya matatu ambayo yametolewa na IEBC. Miongoni mwa masuala haya ambayo tumesikia pia kutoka kwa IEBC ni kufika katika shule na vyuo vikuu na pia taasisi nyingine za mafunzo kuweza kuwatafuta hawa vijana. Unajua, wakati mwingine wengine wao huwa na ugumu sana kuacha shughuli ambazo wanazo za kila siku, kufika katika vituo ambavyo maafisa wa IEBC wanavitumia kuwasajili wapiga kura wapya na kujisajili. Ikawa ni vyema ama likawa ni wazo jema sana kufikia katika taasisi hizi za mafunzo na kuwasajili katika sehemu waliko, na labda hili halifai kuishia pale. Twafaa kufika katika pia sehemu nyingine ambazo tunaona hawa vijana wakitembelea mara nyingi. Tufike katika vijiji na maeneo ambayo vijana hawa hufika na kuwasajili, yani vile vituo ambavyo vimekuwa vikitumika kuwasajili wapiga kura visiwe station tu mahala pamoja, ila kuwe na namna ambavyo maafisa hawa wanazunguka zunguka na kuwakaribia wananchi zaidi katika sehemu zao. Kumbuka ni kipindi pia kigumu sana kifedha kwa wengi wa Kenya. Kuna wale ambao wataona kwamba sitatumia shilingi 20 ama 30 hivi kufika katika kituo cha kujisajili, anaona afadhali tu asalie nyumbani. Itakuwa ni vizuri tuwe na mbinu tofauti tofauti ambazo zaweza kutumika kuweza kuwafikia hawa vijana. Lakini pia isisahaulike hapa kwamba angalau pia kipindi hiki cha siku 21 zijazo, hasa kuanzia tarehe 21 mwezi huu wa Januari, tutaona pia Wakenya wanaoishi katika mataifa mengine ya nje pia wakipata nafasi kwa uchaguzi ule wa 2022 tarehe 9 Novemba ama tarehe 9 mwezi wa Agosti. Lakini Melody, kile ambacho mimi nakiona zaidi ni hizi kura.
Yes, sir. Yes, sir.
Iwapo Wakenya milioni 6 watakao ambao walikuwa wanalengwa katika usajili huu wangejitokeza na kusajiliwa, vile ambavyo wanaweza kuvuruga uchaguzi ujao. Vijana hawa wana uwezo mkubwa sana wa kubadilisha kabisa mipango na vile ambavyo tumekuwa tukifanya uchaguzi hapa nchini Kenya. Kumbuka uchaguzi hapa nchini Kenya umekuwa kikabila, yaani wanaogombea viti mbalimbali, hata viti vya ugavana, urais pale, hujaribu kupanga nchi hii kikabila.
Yes, sir.
Ndio maana unaona watu kutoka Mlima Kenya watapiga kura namna gani, watu kutoka eneo fulani watapiga kura namna gani, Western watapiga kura namna gani. Lakini vijana wa sasa ambao nafikiri masuala haya ya ukabila haijawaingia sana ikilinganishwa na watu ambao wamepiga kura mara mbili tatu hivi, iwapo wanaweza tu kuamua vile vile walivyo milioni 6 waseme wamejisajili na sisi ndio tuna take over hii nchi. Imagine inaweza kuwa namna gani?
Inaweza kuwa
Imagine tu wa Kenya hawa vijana ambao sasa ni milioni 6 ambao wanakataa kusajiliwa, iwapo wanaweza kuamua wasajiliwe wote na wapige kura kwa njia fulani wote, Agosti 9 Kenya inaweza badilika.
Ambayo Lincoln anaidokeza hapa kwa kiasi fulani.
Yes, sir. Uh-huh.
Kiasi hicho ni kwamba unajua kuna neno la Kiingereza linaitwa homogeneity, eh? Yaani watu wamoja ambao wana mawazo sawa na wanaweza kuchukua mwelekeo unaofanana. Vijana si homogeneous kwa sababu kuna vijana kule kwetu Kiambu, kuna vijana kule Meiri kwa kina Lincoln Nyeri, kuna vijana Kisumu, kuna vijana Mombasa, Kakamega, na hao vijana hawawezi kupiga kura visame, moja kwa moja waseme sisi kama vijana tunamuunga mkono so and so. Kama vile haiwezekani pia kusema kama akina mama watu wanamuunga mtu fulani mkono, ama kama akina baba wazee wataunga mkono mtu fulani. Lakini hiyo ndo one point ambayo nitatofautiana na Lincoln kwamba wakiingia katika uchaguzi huu wakijisajili wanaweza kuvuruga kwa kumpa kura mtu mmoja ama mwingine. But at the same time nakubaliana na Lincoln kwamba hawa vijana milioni 6 kama wangesajiliwa wana impact kubwa sana kwa uchaguzi. Impact yao ni gani? Impact yao ni kwamba kwa vyovyote vile, iwapo watahiari kundi hili kumpigia huyu kura ama kundi lingine kumpigia mwingine kura, zile kura ambazo watapiga zinaweza kuongeza uzito wa ni nani atakayeshinda na ni nani atakayeshindwa. Kwa sababu kura milioni 6 ni nyingi sana. Kwa sasa, as it stands now, sajili yetu ya wapiga kura ina kama wapiga kura milioni 21 hivi, kwa sababu mwaka 2017 tulikuwa na wapiga kura milioni 19.6, 19.6 million. Juzi wakasajiliwa wapya milioni 1.5. Hivyo basi inatupa kama milioni 21 hivi, Lincoln. Wewe ndio ulikuwa unaelewa hesabu kidogo.
Aha.
Na idadi ambayo ilikuwa inatarajiwa ni milioni 6. So kwa hivyo kule nje kuna zaidi ya watu milioni 4.5 ambao wana vitambulisho vya kitaifa lakini hawajasajiliwa kama wapiga kura. 4.5 million voters ni wengi sana. Wanaweza kuinfluence, wanaweza kuathiri pakubwa matokeo ya uchaguzi mkuu ujao. Lakini sidhani hao wote milioni 4.5 watafikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu much as IEBC inajaribu kuwatafuta wajisajili kama wapiga kura, it is one thing kutafutwa, it is another kujitokeza ili usajiliwe. Secondly, usajili wa wapiga kura ni swala la hiari. It is voluntary. Sio mandatory, si la lazima, sio kama vile kuwa na kitambulisho ama proposal kwamba ukipata kitambulisho cha kitaifa vile vile unasajiliwa kama mpiga kura mara hiyo hiyo. Ushaona? Ili kwanza tuta cut cost, kwa sababu hata sasa usajili huo wa wapiga kura unaoendelea una gharama kubwa, mabilioni ya pesa. Maybe siku zijazo kutakuwa na uniformity fulani kwamba ukifikisha miaka 18 ukipewa kitambulisho cha kitaifa vile vile unasajiliwa kama mpiga kura.
Mpiga kura.
La muhimu ni wewe mwenyewe sasa kujitokeza kupiga kura.
Kura.
Lakini tunaelewa kwamba sajili ya wapiga kura ina idadi hii ya watu. Idadi ya watu ambao wana vitambulisho pale kutoka kwa National Registration Bureau ina idadi hii ya watu. La pili, ukiangalia hawa vijana ambao tunawazungumzia wajisajili kama wapiga kura, kwa nini hawajisajili? Why are they not interested? Ukizungumza na wengi wanasema, kwa nini nikapige kura? Itanisaidia na kama mimi sina kazi, kwa nini mimi niende nikajisajili kama mpiga kura, niende nikampigie mtu kura ili nimpatie kazi? Well, maybe wako na point kwa sababu labda hawana kazi. Lakini pia hawana point kwa sababu gani? Kwa sababu hata hizi kazi ambazo wanasema hawana zitabuniwa vipi iwapo hatutachagua viongozi ambao wataingia mamlakani bungeni, katika bunge la kitaifa, la seneti, la county assembly, rais, magavana, ili waingie katika ofisi zile na kuweka mikakati, policies ambazo zitafufua uchumi, zitaimarisha uchumi, ili wawekezaji wawe wengi zaidi, nafasi za kazi zibuniwe. Kwa hivyo kama wewe ni kijana na hujitokezi kujisajili kama mpiga kura, basi hauna ile moral authority ya kuuliza kwa nini mlimchagua Melody na wala sio Lincoln. Bad leaders are elected by good people who don't vote.
Wakati huo huo kumbuka.
Laenda kombo serikalini ama mtu yeyote ambaye ameteleza kidogo serikalini huwa wanajitokeza pale na kulalamika sana. Yaani unapata kwamba wana points, lakini kama hauna kitambulisho, kama hauna kadi ya kupiga kura, malalamishi yako pale kwenye mitandao hayatasaidia. Lazima ujitokeze pale kwenye uchaguzi na ushiriki kuwachagua watu ambao wanaweza kukusaidia, wanaweza kufanya nini, wanaweza kuleta sera tofauti. Pointi yangu pale awali, Gachuri, ambayo naizungumzia ni hii. Ukiangalia for instance, niseme unaelewa siasa za eneo la Mlima Kenya kwa mfano, unaelewa propaganda ambazo zimekuwa zikiendelezwa kule kwa miaka mingi, kipindi kirefu sana, kuanzia miaka ya 90 hata sasa, dhidi ya kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa mfano.
Naam. ODM, yeah.
Wale vijana ambao sasa hivi tunao, huenda wengi wao hawawezi kushawishika katika mwelekeo ule ambao umekuwa ukitolewa na, lakini kwa sababu sasa wale ni wanachipuka sasa hivi, wakijitokeza sasa wanaweza kuwa na mtazamo tofauti kinyume na propaganda ambazo zimekuwa zikiendelezwa katika maeneo tofauti hapa nchini Kenya.
Aha.
Baadhi yao hawatafuatilia zile historia na propaganda na maneno ya uongo ambayo yamekuwa hapa nchini Kenya. Lakini pia ni vyema tuulizane maswali kabla Jamila hajamaliza points zake. Kile ambacho kimefanya labda wengine wao wakose kujitokeza kujisajili, na labda kile ambacho huenda kikafanya wengine hata walio na kadi za kupiga kura kutoshiriki katika uchaguzi wenyewe, ni swali hili: kura yangu, does it count?
Aha.
Naelewa ile kura ambayo sasa mimi nitarusha pale, does it count?
Yeah.
Lazima pale tuambatane na lazima tuwe na imani ya Wakenya kwamba ukipiga foleni kwa saa kadhaa, uingie pale na utumbukize karatasi yako kwenye debe pale, una uhakika kwamba kura yako itahesabiwa Na kura yako itakuwa na itaamua ni nani atakayeenda katika viti hivi sita, kwa sababu udanganyifu kwenye uchaguzi wakati mwingine huwafanya wengine wanaona
Uhakika.
Wacha ikae.
Lazima pale IEBC kando na kuhamasisha Wakenya wajisajili, ituelezee na ionyeshe imani kwamba kweli uchaguzi huu utakuwa huru na wa haki.
Lakini ile wengi ambao tunazungumza wajisajili kama wapiga kura.
Dada Jamila, wacha
By the way, wangelijua impact yao na uzito wao kwenye kura na kuwafanya maamuzi ya ni nani atakayekuwa kiongozi wa taifa, ni nani atakayekuwa MCA, ni nani atakayekuwa mbunge, ni nani atakayekuwa gavana, wangepiga foleni haraka sana kusajiliwa kama wapiga kura. Na unajua numbers don't lie. Nilikuwa naangalia statistics za mwaka 2017 kwa mfano, zilikuwa zinasema wale wapiga kura ambao kati ya wapiga kura milioni 19.6, 19.6 million, wale ambao walikuwa na umri wa kati ya miaka 18 na 25 walikuwa asilimia 17.4 ya wote ambao walikuwa wamesajiliwa kama wapiga kura, 17.4%. Wale ambao walikuwa kati ya miaka 18 na miaka 35 katika sajili ya wapiga kura ya mwaka 2017 walikuwa asilimia 51, 51%. Hivyo basi wale watu ambao walikuwa kwenye sajili ya wapiga kura mwaka 2017 wa umri kati ya miaka 18 na 35 walikuwa ni watu milioni 10. Okay? Sasa ukiangalia idadi ya watu, unakumbuka juzi tulikuwa tunahesabiwa census mwaka 2019, ikasema tuko watu milioni 47.6, 47.6 million.
Census, naam.
Kati ya hawa watu wote, would you imagine wale watu wenye wako between the age of 0 to 17 ni watu milioni 21.8. Wale ambao hawakuwa eligible kuwa wapiga kura kufikia mwaka 2019. Wale ambao walikuwa na kati ya miaka 18 na 34, ambayo ni ile inaitwa the youth age. Ukiangalia kwenye constitution, katiba yetu imetafsiri, imesema ni nani kijana kati ya miaka 18 na 34, sivyo? Hao walikuwa ni watu milioni 13.6, 13.6 million. Wale ambao wana miaka kati ya 35 na miaka 49 ni watu milioni 6.7, 6.7 million. Sasa wazee, tuseme tuwaite wazee, akina Lincoln ambao wako na miaka 50 kwenda juu. Jamila ako kwa hii ya below 17. Okay, wale wako 50 years and above, yeah?
Yes, sir.
50 years and above ni watu milioni 5.1.
Only.
Only 5.1 million.
Hawa wazee
Between the age of 50 kuendelea juu.
ndio wenye tunasema ni wazee.
Au tuwaite wazee for now.
Ni heshima pia, ni heshima.
Ni heshima. Between the age of 50 and above, yani hata ule mzee kabisa ako na miaka 100 na kwa hiyo WhatsApp group 5.1 wengi kazi.
Ako kwa hiyo group. Wako wangapi?
Okay?
Bas.
Sasa wangelijua uzito wao, wangejitokeza kwa wingi na wakaamua kama vijana tungetaka kumchagua mtu fulani, na si lazima wamchague kijana mwenzao.
Ehe. Ehe.
Wanaweza pia kumchagua mzee ama mtu wa umri wa makamo, kwa sababu anaelewa mahitaji na maslahi ya vijana.
Hata mzee.
Lakini wakikaa nyumbani walale, waseme hawatapiga kura, waseme hii ni mambo ya wazee, hao hao wazee ambao kila siku wanalalamika kwamba wanaongoza vibaya watapata nafasi nyingine tena ya kuwa uongozini.
Yes sir. This begs the question, ina maana kwamba hakuna civic education ya kutosha kwa vijana wetu?
Haijafanywa vizuri, haijafanywa vizuri na kwa lugha inayoeleweka. Nilikuwa nasema juzi ya kwamba hata hawa wanaotoa hii civic education wangetafuta mbinu ambazo zitawavutia hawa vijana waelewe kwanza kabisa Melody, kijana wa sasa huvutiwa na nini?
Yeah.
Kama ni muziki, basi tuwe na ngoma, miziki ambayo inaelezea haja ya usajili. Tuzungumze lugha ambayo hawa vijana wanaelewa zaidi. Watafutiwe mbinu ambazo zitawafanya kweli waone umuhimu wa kujisajili, kwa sababu kuwafikia na mbinu zile zile za zamani. Kwa mfano kuweka matangazo katika majarida kwa mfano, wapata wengi wao labda hawasomi, labda kuna kitu ambayo hatua nyingine ambazo tunafaa kuzichukua kuwafikia hawa kina Georgina, yani wana umri wa miaka 10, TikTok, vitu kama zile, unaona, kutumia mitandao ya kijamii kwa mfano kwa asilimia kama 50 ama asilimia kama 80, tutumie mitandao ya kijamii kuwafikia zaidi.
Wanataka TikTok.
Jumbe hizi za kujisajili zifike kwenye simu zao kwa urahisi zaidi. Katika vyuo vyetu, taasisi zetu, tuwe na civic education ambayo yaendelezwa kule kwa lugha ya Sheng kwa mfano. Tutafute mbinu tu za kuweza kuwafikia.
Asante sana jamani, naona
Unajua kidogo tu, unajua huyu Georgina Na kijana mwenzake hapa anaitwa
Kawawa.
Nelson Kawawa.
Kawawa. Juzi nilisikia wakiulizana, si hao watu wa IEBC waeke app to register.
Unaona.
Na voter registration iko tu hapa St. George's. Na ni ishara ya vijana ambao tuko nao, sio?
Ndio hivyo.
Ukasikia akisemaje?
Si walete tu app kwa hii kitu tumalizane nayo one time.
Asante.
Lakini pia sio kujisajili pia kama wapiga kura peke yake, pia kuparticipate kwa hizi chaguzi. Kwa sababu haina maana kujisajili tu na wewe mwenyewe kama kijana haushiriki katika chaguzi hizo. 2017 watu wengi sana, maelfu, ni vijana 3428 peke yake waliojitokeza kutafuta nafasi za uongozi. 3428 wale walikuwa kati ya umri wa miaka 18 na 34. Kati ya hao waliochaguliwa walikuwa 314, 314 only. Yaani ukiangalia idadi ya watu ambao walichaguliwa walikuwa 34 years and below, walikuwa watu 314 kutoka MCA mpaka urais. Ikiwemo gavana wa Nandi, seneta wa Nandi, ma MCA kadhaa na maybe wabunge kadhaa. Hivyo basi bado idadi ya wale vijana ambao wako katika nafasi za uongozi ni ndogo sana.
Jamani.